Has_Billion Harmonize kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram amelalamika na kuomba msamaha kwa Kajala kwa sababu Kajala amefikia hatua ya kuweza kumblock kwenye akaunti zake zote za mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye akaunti za mawasiliano, kwa mjibu wa kile ambacho Harmonize yeye amekizungumza. Kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, Harmonize amedokeza kwamba sasa hivi hana uwezo wa kumuaccess Kajala kama ilivyokuwa zamani, na kwa mujibu wa kile ambacho anakizungumza, anaweka wazi na kusema kuwa anatamani kuona Kajala anarudi kwenye himaya ya Konde, Kajala arejee na kuweza kuwa mtu wake kama ilivyokuwa zamani. Leo hii pia ameshare na sisi picha ambayo ilikuwa imetengenezwa na Mtanzania ambaye amedesign picha ya Kajala. Mara baada ya kuweza kuidesign, then baadaye akaiwakilisha vizuri ili Harmonize bila kutarajia kwamba ataipenda, lakini pia Harmonize baadaye alikuja kukutana nayo akaipenda, akaona ni moja kati ya picha ambazo hana budi kuweza kuzinunua ili aweze kuwa sehemu ya watu ambao pia watafurahishwa na hilo. Mimi nimeliona, ningesema pia mwana Has_Billion huenda ameliona, lakini kwa wale ambao walikuwa wafahamu ni kwamba leo Kajala amemblock na Harmonize hana uwezo tena wa kuona kitu chochote, hata kumtagi Kajala. Na hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea kwa upande wa Kajala pamoja na Harmonize. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuendelea kukujuza yale ambayo nakuwa nimeyapokea. Hiyo ni moja kati ya habari ambayo nimeipokea, ningesema sina budi kukujuza, lakini pia sina budi kuacha na hii habari ya Mwijaku.
Nikwambie hiyo.
Baba Levo bado mpaka leo anadisi bwana ishu yako ya kusoma Mwijaku. Wanajiuliza vyeti gani ambavyo Mwijaku anavyo. Mwijaku ana degree gani za kututambia sisi?
Hii serikali huwezi kufanya ujinga. Aende TCU au aende baraza la mitihani pale, aulize rekodi yangu ya form 4 na form 6. Sijai kupata division 2.
Mfanani kabisa.
Aende chuo kikuu cha Dar es Salaam aulize mwaka 2013 GPA nani aliondoka mwanafunzi bora. Atoke hapa afunge safari aende Morogoro mji Kasorobali, aende kilomita 25 kutoka Morogoro mjini mpaka Mzumbe. Aende Mzumbe pale atakutana na Profesa Kuzirwa, amuulize mwaka 2010 kijana gani alikuwa mtanashati wakati watu wana graduate. Atakwambia Public Administration HRM.
DC wa Instagram. Bwana Zuchu
Business, sijamaliza, Business Administration, University of Dar es Salaam, the Hill of Academy, first class.
Business DC huyo first class ya BA Business Administration.
Mwambie huyo mtu alokutuma, mimi sio size yake, mimi sio level yake, mimi ni mtu mkubwa nategemewa kwenye nchi hii.
Mlingani. Kipenzi cha mama.
Unauliza taarabu Pemba tena?
Bwana Zuchu anasema kwamba ni msanii wa kike ambaye anaongoza kwa kulipwa mkwanja mrefu East Africa.
Muongo, ni muongo. Atuonyeshe bank statement, pay slip atuonyeshe. Hata mimi leo naweza nikaandika kwenye mkurasa wangu, yo Soudy Brown. Nimeamka asubuhi, nimepokea simu ya Soudy Brown, nimeambiwa hela yako imeingia. Nimempigia benka wangu, kaniambia imeingia milioni 500. Wow, this is CMG for life.
Mkwanja mrefu umeingia.
Nitasema mkwanja mrefu umeingia, atuonyeshe benki statement sipo. Aende akachukua, I print, I post. Hana senti 5 ule. Mama yake analia. Hana senti 5. Sasa hivi analalamika ananyonywa. Muulize au niweke wazi.
Anachukua nani kwani mzigo wa DC?
Unafikiri sijui? Unafikiri sijui?
Anachukua nani?
Unafikiri sijui?
Mzigo wa YouTube Zuchu anachukua
Yeye anachukua asilimia 1.5
1.5 kati ya 100.
katika 100, asilimia 100.
Ina maana 98.5.
Mwambino aanguke kama kodi atalipa ule. Mwambie print bank statement. Mimi ni print ya kwangu na print ya kwake tu post.
Ina maana Mwijaku unamzidi mkwanja Zuchu.
Sasa mtoto mdogo anamfaisha mimi.
Akukuti kabisa.
Mimi mtu mzima wewe, mimi nafanya kampuni kubwa, nafanya kazi Clouds Media Group, kampuni ambayo imekaa miaka 25. Nafanya kazi Wasafi Bet. Umeshapata, nafanya kazi Pangani Water, nafanya kazi VBT Battery imara za bodaboda za bajaji na magari. Utaniweza kipesa mimi?
Kote huko mizigo inaingia.
Mizigo inaingia, utaniweza mimi?
Kwa mwezi
Yule hana ubalozi, ana ubalozi wa vibiriti, si ubalozi wa njiti, ana ubalozi wa kitu gani? Mwangalie nani? Mimi mtu ninayemwogopa kiutajiri ni Nandy.
The autumn breeze, summer you've been ghosted.
African Princess.
Ana ubalozi wa pedi, ana lipstick. Wewe msanii unasema napata hela nyingi, huna hata product yako ulioweka sokoni.
Ana Nandy Bridal.
Umeona hayo? Sasa yeye akisema ana hela, Nandy aseme ana nini? Yeye ana product yote mjini, ana duka. Hata kiosk hana. Yule akae aimbe, apewe kiki, aishi kwa kiki, asogee mjini ajulikane basi. Lakini kuna swala la muziki, sio kusema tajiri, aache.
Unadhani ukinzani huu ambao bado upo kati ya Zuchu na Nandy utaisha lini?
Hapana, hakuna upinzani wa Zuchu na Nandy, hakuna. Nyinyi ndio mnataka kukuza. Zuchu ana watu wake wa kushindana nao, sio Nandy. Zuchu anashindana na kina nanili, kina Angela anashindana na Zuchu.
Angela.
Zuchu anashindana na kina Luludiva. Zuchu anashindana na kina Mima, hata Mawasama anashindana naye. Amfikia, anashindana na kina Mimimazi. Zuchu anashindana na yule dada aliyochukua hip hop bora yule. Zuchu anashindana na Dayna Nyange. Ndio anashindana nao wale. Ndio level yake.
Lakini level za Nandy
Mnakosea sana, tunamkosea heshima sana. Nandy ni kitu kingine. Nandy ni gurudumu likubwa tayari. Nandy ana ma investment, unamshindanisha nini Nandy na ule? Nandy mziki una tabia mbili. Unatakiwa uburudishe na uelimishe. Nandy anaburudisha na kuelimisha. Zuchu ana entertain tu. Anaburudisha tupu. Sasa utasema msanii utamshindanisha vipi na Nandy? Utamshindanisha vipi?
eh?
Nandy anafahamika Mburahati. Zuchu nani? Zuchu anafahamika Mburahati hapa. Nandy anafahamika ulimwenguni, duniani. Utakumfananisha. Ashikeni adabu zenu bwana nyinyi.
Watu wanasema collab alizozifanya Zuchu na Nandy kama ni sawa hivi.
Sasa sikabebwa. Sikabebwa. Sikabebwa za kiki. Asimamishe wimbo. Nandy asimamishe wimbo ni maadili. Umeusikia siwezi? Umeusikia siwezi?
Onge moja la hiti.
Wewe vipi bwana?
Bwana, ndoa ya Billnass na Nandy ipo kweli?
Ndoa ipo lakini Billnass anatutia aibu kikweli.
Aibu gani tena moja?
Kwa sababu mimi nilikuwa na Nandy, mimi nimekuwa naye THT. Kwa hiyo nilikuwa na utaratibu, mimi nakuwa naendaga sana kwa Nandy.
Tangia akiwa mdogo.
Toka mdogo naenda kwa Nandy, nenda pale anapika tunakula. Lakini kwa mara ya kwanza nimeenda kwa Nandy, hamna chakula. Billnass amekataa. Nikauliza vipi? Kweli naona mabegi ya Billnass anaingia.
Billnass amekataa chakula, amekataa kupika.
Yaani kakataa kisipiko chakula kwa sababu yangu mimi. Nimekaa naona mabegi yanaanza kuingia pale. Baadaye baba mwenye nyumba yake alinifuata, mwambie Billnass anilipe kodi. Billnass akadaiwa kodi, kwa akachukua mabegi akapeleka kwa Nandy. Kitendo hiki kweli sisi wanaume ametuvua nguo. Hakupaswa kufanya vile.
Ina maana ameshindwa kulipa kodi ya nyumba.
Ana of course mtaji ule wa biashara si wa Nandy. Kila na mwenyewe anajua anakiri.
Ya Nengatronics.
Nikatoa Nandy kwa sababu zile simu zote Nandy ndo anunua. Hata mimi nikitaka nikienda pale dukani, chukua, nikitaka kitu nampigia Nandy na anasema chukua kitu fulani, chukua kitu fulani. Kwa of course sio dhambi kupata mtaji wa mke wako, sio dhambi. Ila kitu kinachonikwaza Billnass kuhamia kwa Nandy mapema mno kafanya. Ilibidi avute hata time kidogo. Kafanya angeoa sawa. Kisa hivi hata kuoa hata kumchosha mtoto wa watu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.